Kesho mashabiki sana sana huwa wanawategemea wachezaji katika kupata matokeo ili wapate furaha, lakini pia hofu yao inapungua pale wanaposikia mashabiki, I mean wachezaji mnazungumzia mchezo husika. Nitamani kusikia kutoka kwako nini cha kuwaambia mashabiki kuelekea mchezo hapo kesho, lakini pia nini cha kumwahidi mkuu wa nchi ambaye yeye ndiye aliendesha zoezi kubwa ile la hamasa kuhakikisha uwanja hapo kesho unajaa na utajaa inshallah.
Kikubwa mashabiki zetu waondoe wasiwasi, waondoe uoga. Sisi vijana wao tuko tayari kwa ajili ya kupambana kwa 100% kuipambania nembo ya Yanga, pia kuipambania heshima ya nchi yetu. Kwa tuko tayari na tumejiandaa vizuri. Kesho wajitokeze kwa wingi, waujaze uwanja na tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Na sisi kama wachezaji tunaamini tutapambana kwa dakika zote 90 za hapa nyumbani na tutapata matokeo mazuri na kila mtu atatoka furaha katika mchezo wa kesho.
Okay, let's have the lady here.
Kwa majina naitwa Memorasia Sylvester, natokea M15 TV. Swali langu kwa Dickson, nafahamu Young Africans na wachezaji wazuri, lakini pia wengine wamewahi kucheza fainali ya kombe hili na wengine wameshachukua kikombe hiki. Kwa namna ambavyo mnazungumza kama wachezaji na shauku yenu ipoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha mnapata ushindi?
Kikubwa ni kupeana moyo, kwa sababu wako baadhi ambao washacheza hawakuchukua, lakini wapo wengine ambao wamecheza na wamechukua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni sisi kama wachezaji kuondoa pressure na kutambua umuhimu wa mchezo wa kesho kwa 100%. Tunapeana moyo kuweza kufanya vizuri na tunaamini katika mchezo wa kesho kila mchezaji atajitolea ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu ili kujiwekea mazingira mazuri katika uwanja wa ugenini tutakwenda.